Assalamu alaikum, vipi hali zenu? Karibuni tena katika chaneli yangu ya Fau Delicious, na leo nakwenda kuonyesha jinsi ya kupika mchuzi wa ngisi wa nazi. Ngisi tutakayetumia leo ni ngisi mkavu, huyu hapa kama mnavyomuona ni ngisi mdogo mdogo. Sasa kwa kuanza, tutaanza kumroweka kwa maji ya moto kwa dakika 10. Kumroweka itasaidia kupunguza chumvi kwa sababu akianikwa huyu huwa anaanikwa na chumvi, lakini pia mchanga saa nyingine wakati wa kuanika mchanga huwa unaingia. Kwa hiyo ukimroweka itasaidia kutoa chumvi pamoja na mchanga. Baada ya dakika 10 utamkosha vizuri na utahakikisha utamtoa vizuri ili mchanga usiingie. Then utaweka thomu na tangawizi kijiko kimoja, kitunguu maji kimoja ulichokikatakata, utaweka mbatata ulizozimenya na kuzikatakata, utaweka na tungule ama tomato ulizozikatakata, bizari ya mchuzi nusu kijiko, chumvi, tutaweka na maji kijiko kikombe kimoja pamoja na ndimu vijiko 2 vya chai. Baada ya hapo tutakwenda kuteleka, kuacha vitu vyetu viive. Baada ya dakika 10 kama tunavyoona mchuzi wetu unaendelea vizuri hapa, lakini bado vitu vyetu havijaiva. Utaonja chumvi, kama chumvi unataka kuongeza utaongeza, lakini pia utaonja ndimu, kama ndimu unahitaji kuongeza utaongeza, na kama ni mpenzi wa pilipili unaweza pia ukaweka pilipili nzima. Baada ya dakika 10 nyingine tayari mchuzi wangu umewiva, kichukuchuku kizuri tu mashallah, mbatata zimeiva, kila kitu kimewiva na maji yamebakia kidogo. Kwa hiyo sasa ni muda sahihi wa kuweka tui kwa vile maji yamepungua. Nitaweka tui vikombe 2 na tui langu ni zito. Nitaliweka lote vikombe 2 nimepima. Hakikisha unapotia tui umeshaonja chumvi, pia umeshaonja ndimu. Ukiweka ndimu muda huu tui lako litakatika. Hivyo ni muhimu kuweka ndimu kabla hujaweka tui lako. Kwa sasa hivi tutaupika mchuzi wetu mpaka uwe mzito, tui liive, uwe mzito na mchuzi wetu utakuwa tayari. Unaweza kula kwa ugali, sembe, ugali ndo sembe, wali, mikate. Mimi leo nakula na sembe. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Kama hamja subscribe, naomba msubscribe, pia mulike video hii, lakini pia mushare na wale muwapendao, na naomba muniachie comment. Bye.